Alivyo analishaga wagonjwa.
Bwana asifiwe. Kwa jina naita Martha. Mimi nashukuru sana kufika hapa. Mimi na mimi nilikuwa mgonjwa, lakini sikuwa najionyesha ugonjwa wangu. Nilikuwa natia ugonjwa wa mtoto mbele, lakini na mimi nilikuwa mgonjwa. Kiuno ilikuwa inaniuma miaka mingi. Kichwa ilikuwa inaniuma sana. Hapa nilikuwa nabeba mzigo kwenye mabega. Lakini yote naishi.
Amen. Amen.
Nashukuru sana kufika hapa. Mungu awabariki. Na sisi watu tunawasiliana kwa simu. Nashukuru sana, Mungu awabariki. Niko na furaha sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya mimi nitasema kifupi tu. Kwa kweli nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu na maajabu ameenda kunitendea katika kimwili na kiroho. Ya ni kusema naenda Nashville ni kwa ajili ya huyu, lakini kwangu kabisa nisingeenda. Kwa maana mimi nina wito hapa. Kila mara ninavyosema. Mimi nakuaga na wito hapa kuanzia 2019, lakini sikujua mipango ya Mungu ikoje. Nilitembea masteti nikifanya huduma za utaua na utawa pamoja na huduma ya maombi, lakini Mungu ametaka nifike hapa. Kwa hiyo mimi naenda niseme kimwili ni kwa ajili ya huyu kusaini na kupita operation. Gisi daktari amesema haya matatizo yametokea mwezi wa 10, alikuwa mzima. Lakini nimekuja kujikuta inaweza ikawa ni pigo la Mungu kimoja gisi ninavyosema, au ni jaribu la shetani ndio limeinuka katika familia yangu. Sijapata jibu mpaka leo, lakini naamini Mungu yupo na anatenda. Mimi naenda mwezi wa 5, nina uhakika tumeshaelewana na mume wangu. Asipokubali mimi namwacha huko.
Hallelujah. Amen.
Kanisa mnisaidie, nasema kuhusu kwangu, najua mtu kuhamisha vitu vina kazi. Najua tutawasiliana na dada, nimechukua namba za watumishi kupata nyumba hapa na kuanza utaratibu wa kuhama. Na Mungu atubariki sote.
Asante sana, asante sana.
Uhuru wa Yesu.
Wa milele.
Niseme kwamba mimi nitaomba uongozi unipigie sehemu ya kushuhudia wakati wa mkutano wa mwezi wa 7. Nina ushuhuda pale, nitakuja kushuhudia.